Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa operation ya Ukraine huko Kursk ilipangwa na NATO na nchi za Magharibi Urusi. Msaidizi wa Putin Nikolai amenukuliwa na gazeti la Urusi la Izvestia akisema kuwa NATO na nchi za Magharibi zilihusika katika kupanga uvamizi unaoendelea wa Ukraine katika eneo la Kursk, kulingana na shirika la habari la Reuters. Operesheni katika eneo la Kursk pia ilipangwa kwa ushirikiano wa NATO na huduma maalumu za nchi za Magharibi, gazeti la Izvestia limemnukuu Patrushev. Taarifa za uongozi wa Marekani kwamba haikuhusika katika uhalifu wa Ukraine katika eneo la Kursk si za kweli. Bila ushiriki wao na usaidizi wa moja kwa moja, Kiev isingeingia katika eneo la Urusi. Mapema wiki hii, ikulu ya Marekani ilisema kwamba haikuwa na taarifa ya mapema kuhusu operesheni hiyo na haikuhusika. Ukraine inasema vikosi vyake vinaendelea kusonga mbele katika eneo la Urusi na pande mbalimbali. Pia imeanzisha ofisi ya kijeshi ndani ya Urusi. Ukraine imefungua ofisi ya utawala wa kijeshi katika eneo la Kursk magharibi mwa Urusi, ambapo uvamizi wake wa kushtukiza katika ardhi ya Urusi unaendelea, kulingana na kamanda wake mkuu wa kijeshi. Kamanda wake mkuu wa kijeshi alisema ofisi hiyo itadumisha sheria na utulivu na kukidhi mahitaji ya haraka ya watu katika eneo hilo. Katika video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii, jenerali huyo anaonekana akiuambia mkutano ulioongozwa na rais wa Ukraine kwamba ofisi hiyo imeanzishwa kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi amesema Urusi itatuma wanajeshi zaidi kulinda watu katika eneo hilo. Ukraine pia ilidai kuwa imepata mafanikio zaidi katika uvamizi wake. Siku ya Alhamisi, wanajeshi wa Ukraine walikuwa kilomita 35 ndani ya eneo la Kursk, ambapo wanadhibiti eneo la kilomita za mraba 1150 pamoja na makazi 82. Sasa katika siku yake ya 10, huu ni uvamizi mkubwa zaidi wa Ukraine ndani ya Urusi tangu ilipoanzisha uvamizi wake mnamo 2022. Lakini Ukraine imesema haina nia ya kuchukua eneo la Urusi. Badala yake, uvamizi huo ni jaribio la kuishinikiza Moscow kukubali kurejesha amani ya haki. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ukraine aliwaambia waandishi wa habari Jumatano. Lakini unaambiwa Ukraine iko huru kutumia silaha za Uingereza kwenye ardhi ya Urusi. Vikosi vya Ukraine vinaweza kutumia silaha za Uingereza katika ardhi ya Urusi wakati ikijilinda, Wizara ya Ulinzi imethibitisha. Msemaji wa wizara hiyo amesema Ukraine ina haki ya wazi ya kujilinda dhidi ya mashambulizi haramu ya Urusi. Hilo aliondoi operesheni ndani ya Urusi. Tunaweka wazi wakati tunawapa kwamba vifaa vitatumika kulingana na sheria za kimataifa, iliongeza taarifa hiyo. Waziri wa zamani wa ulinzi wa chama cha Conservative ameripotiwa kusema hapo awali kwamba silaha zote zinazotolewa na Uingereza isipokuwa makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow zinaweza kutumika ndani ya Urusi. Lakini mpaka sasa Ukraine yaendelea kusonga mbele ndani ya eneo la Urusi.
Endelea kuwa karibu na Kasomo TV kupata taarifa mbalimbali kama hizi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.